Uhali gani mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio. Mimi ni Arbogast Miaruko. Karibu sana. Leo ikiwa ni Desemba 11, 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa naibu waziri wa madini, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutengua uteuzi wa naibu waziri ambaye alimteua hapo awali, siku ambayo alikuwa anaapisha wengine, yeye akashindwa kuapa. Taarifa ya Ikulu inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Profesa Shukrani E. Manya kuwa naibu waziri wa madini. Profesa Manya pia ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Profesa Manya alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini Tanzania. Uteuzi wa Profesa Manya unaanza leo tarehe 11 Disemba 2020 na ataapishwa leo mchana Ikulu Chamwino, mkoani Dodoma. Taarifa imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Chamwino, Disemba 11. Uteuzi huu unakuja kama nilivyokueleza hapo awali, mpendwa mtazamaji, kuwa naibu waziri ambaye aliteuliwa hapo awali, Francis Ndulane alishindwa kuapa siku ya Jumatano, siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwaapisha mawaziri pamoja na manaibu waziri wa wizara zote ambao aliwateua hivi karibuni, lakini Francis Ndulane wakati anaapa akashindwa kuapa na kutolewa pembeni, na baadaye Rais Magufuli akatangaza kutengua uteuzi wake. Hivyo leo ameweza kuteua naibu waziri mpya wa Wizara ya Madini na atamwapisha hii leo kwa mujibu wa taarifa kutoka Ikulu. Endelea kubaki nasi, tutakupasha taarifa zaidi. Mimi naitwa Arbogast Miaruko. Endelea kusalia nasi kupitia YouTube channel EastAfricaRadio, lakini pia social media kwa maana ya Twitter, Facebook na kwingineko kote tunapatikana katika EastAfricaRadio, na unaweza ukasikiliza EastAfricaRadio kupitia TuneIn, kote huko tunapatikana. Asante